Project zipo, kuna project hii that time ile waliokuja, kuna project tumefanya, ila nadhani wao pia ni watu wana mipango yao. Kwa hiyo nahisi ni vitu ambavyo vitakuja. Kuna vitu vingi ambavyo vilitokea hapo katikati, unajua disappointments nyingi za ambazo zinatokea sana unapodeal na wasanii. Kwa hiyo nadhani hata ninapoongea kwa watu wengine ambao nao wanahusika na wanadeal na wasanii wanajuaga hivi vitu vinatokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi huwa vinatuumiza. Mimi kama producer ambaye nina experience ya miaka mingi kushikutana na wasanii wengi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa vinatuumiza, sababu sisi pia ni binadamu. Kuna muda unafanya kazi na mtu lakini unakuwa na zile unahisia au unakuwa unaamini kwamba huyu ni mtu niko naye, chochote kitakachotokea mbele tuko pamoja, lakini baadaye vitu vinavyokuja kwa tofauti. Kwa kuna mambo fulani ambayo yanatokea kiukweli ambayo muda mwingine yanaumiza na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni vitu ambavyo vinakufanya mtu mambo mengine ukae nayo tu kimya basi. Ila kwenye project ni wao sasa, kwa sababu wao ni wana management yao ambayo inaamua kwa kipindi hicho wafanye vipi, wafanye hicho. Kwa mimi jinsi ninavyomjua Diamond ni mtu ambaye anawezekana na project za kutoa mpaka hata